Kuzindua mgodi huu wa huduma muhimu kwa wananchi kwa kushirikiana na wakala wetu mkuu hapa Singida, BRJ Electronics. Kwa kufanya hivi, tuna imani wananchi wa mkoa wa Singida wanakwenda kupata huduma hizi kwa uhakika na kwa urahisi zaidi. Lakini niwashukuru pia wananchi wa mkoa wa Singida. Ninaamini hakuna anayefungua duka mahali ambapo hapana wateja. Ninaamini kabisa Singida kuna wateja wa kutosha wa Azam TV, na ndio maana wenzetu wakaona basi wakati umefika wafungue duka kabisa. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wa Singida kwa kuendelea kutumia huduma za Azam TV. Hongereni sana wananchi wa mkoa wa Singida. Nimeelezwa kuwa mgodi huu, yani madini una madini muhimu sana ambayo ni kwanza antena zitakazotolewa bure kwa wateja wapya, lakini vile vile kuna huduma ya dishi zitakazouzwa kwa bei nafuu, kuna huduma za ufundi ambazo pia zitatolewa bila gharama. Ninajua tulikuwa tukipata changamoto, labda tunatafuta fundi kutoka nje ya mkoa au fundi binafsi ambaye gharama zake zinaweza zikawa gharama kubwa, lakini sasa tumeletewa huduma hizi za ufundi ambazo zitapatikana katika duka letu na huduma nyingine nyingi za kipekee ambazo zitawafikia wananchi moja kwa moja bila usumbufu. Bila kusahau Azam TV Max, kama ambavyo amefafanua kwa undani sana kaka yetu Ndimbo, burudani kiganjani, popote ulipo uweze kutazama matukio makubwa ya hapa nchini au duniani kote. Mwingine mnatunza ndoa za watu, watu hawababaiki. Watu wanatulia nyumbani, anaangalia mpira nyumbani, yuko mama na baba, mnaondosha migogoro katika ndoa.
Kwa heshima kubwa, mimi mbele yenu, jina langu naitwa Adam Ndimbo. Nimebeba dhamana ya mauzo na usambazaji wa hapa Tanzania kwa huduma hizi zote za visimbuzi vya Azam TV na huduma zake kwa ujumla. Nipo hapa mbele yenu kama dhamana hiyo kuisimamia dhima kuu ya Azam TV, kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki kisimbuzi cha Azam TV kutoka katika kiwanda hiki kinachotengeneza vilipuzi vya furaha ya moyo ambayo binadamu wote tuliopo nchini tutaweza kupata burudani, habari, michezo mbalimbali. Hivyo basi, baada ya kuwa na hiyo furaha, mtimbwiliko katika moyo wetu, tutakuwa na afya njema ya kukuza uchumi wa Tanzania.
Sana Azam Media kwa upendo wenu, lakini pia kwa kutuheshimisha kama Singida kwa kuweza kutufungulia fursa nyingine ya mgodi hapa Singida. Karibuni sana Azam, lakini pia asanteni sana. Lakini pia katika mgodi huu tunatoa huduma mbalimbali, lakini kubwa zaidi kumrahisishia mteja wetu wa mwisho kupata huduma ambazo mara nyingi walikuwa wanazikosa. Tutauza vingamuzi, lakini pia tutafanya marekebisho ya vile vingamuzi ambavyo vimepata changamoto, lakini pia tutafanya Azam Pesa, lakini pia kubwa zaidi tutalipia vifurushi kwa wale walikuwa wakilipia na simu inatumia muda mrefu. Ukija dukani kwetu sisi ukilipia itafunguka muda huo huo.
Katika mgodi huu pia tunawaletea 5% ya punguzo la bei. Ile elekezi sisi tunawapa 5% katika hili wiki zima la uzinduzi wa mgodi. Lakini pia tunawapa ofa ya kufanya marekebisho ya ving'amuzi vyote. Wiki hili zima tutakuwa na mafundi, lakini pia hata baada ya kuondoka tayari mgodi unaweza kuhudumia vile ving'amuzi ambavyo vina matatizo. Lakini kubwa zaidi hapa pia tunafungua Azam Max. Azam Max pia itapatikana hapa. Mgodi huu unahudumia kila kitu ambacho kinahusiana na Azam. Kwa wakazi wa Singida, mgodi huu tuutumie vizuri. Masaa yetu ya kazi ni kuanzia saa 2:30 kila siku.
Kasoro Jumapili tu saa 2:30 mpaka saa 1:30 usiku. Jumapili tunafungua saa 4 mpaka saa 12. Ni kila siku tuko wazi kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa Singida. Karibuni sana.
Mimi Mohamed Sefu, diwani wa kata Ipembe. Nimefurahi sana leo kuzindua mgodi mpya wa Azam TV. Hili ni jambo la kujivunia sana, limekuja ndani ya kata yetu. Mimi niwapongeze sana waandishi wote wa habari kwa kushiriki na sisi hapa leo. Nimshukuru sana katibu tawala, ana majukumu mengi ya kitaifa, lakini amekuja ndani ya kata yetu kushiriki na sisi leo. Ndani ya taifa letu tuna mambo makubwa matatu, nipende niyaseme. Jambo la kwanza, tumezindua mgodi wa Azam ndani ya manispaa ya Singida. Jambo la pili, tuna mkutano mkuu wa taifa unaofanyika Dodoma. Jambo la tatu, tuna mchezo wa Yanga saa 10. Na yote hiyo ni Azam TV mtaipata. Asanteni sana kwa kufika leo katika kata yetu ya Ipembe.
Naitwa Asha Mauja, ni mwanakikundi wa ngoma Mbalamwezi. Sisi tunashukuru huduma hii ya Azam TV kwa sababu tulikuwa tunapata shida, tunafata mikoani mbali, Dodoma, Dar es Salaam. Kwa sasa hivi kuanzia leo hii tunapata huduma kwa urahisi kwa ajili ya huduma hii imesogea, iko Singida kwetu.
Kwanza niweze kutoa shukrani kwa huduma ya Azam TV, maanake sasa hivi na uhakika tutaendelea kupata burudani na watazamaji wetu wa mipira, vitu vingi vinavyotokea, nadhani sasa hivi tutavipata kwa urahisi zaidi. Hivyo tu ni washauri wateja na jamii tukimbilie kwenye maduka ya Azam tupate vifumbuzi.